Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport, Talent Media, Talent Online TV. Nipende tu kukushukuru wewe ambaye umesha subscribe kwenye chaneli yetu, kama lakini ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tana notification bwana, katika kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za michezo mbalimbali zinazoweza kujiri kunako anga za michezo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi ni wasaa mwingine tena, nipende tu kukuomba twende sambamba tufahamishane kile ambacho tunacho kupitia Talent Sports. Na kwamba tunaambiwa Waarabu wamfuata Molinga, Mbelgiji afunguka. Ni kwamba inaelezwa kuwa klabu ya ES Setif inayoshiriki ligi kuu ya Algeria imeweka ofa mezani kwa ajili ya kuweza kumnasa mshambuliaji wa Yanga Mkongomani David Molinga Aimen Falcao, ikiwa ifikapo mwishoni mwa msimu huu, huku timu ya Etoile Sportive du Sahel ya Tunisia ikimtaka afanye majaribio ya kabla ya kumsajili. Molinga alisajiliwa msimu huu na kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera akiwa kama mchezaji huru akitokea nchini DR Congo, na mpaka sasa amepachika mabao 8 katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo alisaidia Yanga kupata ushindi katika mechi 4 akiwa amehusika moja kwa moja katika kufunga mabao. Kwa taarifa ambazo gazeti la Champions Jumamosi liliweza kuzipata ni kwamba Molinga ni miongoni mwa wachezaji waliopo katika orodha ya wachezaji watakaotemwa mwishoni mwa msimu huu kwa ajili ya kupisha maagizo mapya ya wachezaji watakaosajiliwa msimu ujao. Champions liliweza kumtafuta kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael kutaka kufahamu kweli wa suala hilo, ambapo alisema kuwa ni kweli siku chache zilizopita Molinga alimwambia kama amepata ofa kutoka AS Setif, ingawa hakujua kama timu hiyo ilimtafuta Molinga moja kwa moja au Molinga alipata taarifa kutoka kwa wakala wake, ingawa Eymael alisema kuwa hakumjibu chochote mshambuliaji huyo. Eymael aliongeza kuwa hajapata taarifa kutoka kwa Molinga kuhusiana na ishu ya kwenda kufanya majaribio Etoile Sportive du Sahel, na ameshangazwa na kitendo cha timu hiyo kushindwa kumpigia simu kumuuliza kuhusu mchezaji wake. Yeye aliwahi kufundisha nchini Tunisia. Nukuu, anasema ni kweli siku chache zilizopita Molinga aliniambia kama amepata ofa kutoka AS Setif, lakini mimi binafsi sikumjibu kitu chochote kwa sababu sikujua kama ni timu ndiyo ilimtafuta au ni wakala wake ndiye alimwambia kama anatakiwa kwenda Algeria. Mimi sifahamu kitu chochote kuhusiana na suala la Molinga kwenda Etoile du Sahel, na yeye hakuniambia. Ndiyo nimesikia kwako na sijui kwa nini Etoile hawajanipigia hata simu kuniuliza chochote kuhusu maendeleo yake wakati mimi nimewahi kufundisha Tunisia. Aliweza kumaliza Eymael ambaye ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans. Namna hiyo, hii ni Talent Sport, Talent Online TV, pia Talent Media. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana na notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Hii ni kuhakikisha hatukuachi salama masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha tunakuwa na wewe. Nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vinavyoendelea vya hapa Talent Online TV. Asante na heri ya Pasaka. Kwaheri.